Oh, clap your hands, all ye people.
Piga makofi watu wa Mungu.
Come on, is that the best you can give to the Lord this morning?
Hiyo ndio nzuri zaidi unaweza kumpatia Mungu asubuhi ya leo.
Let's clap like winning youths.
Mpigie Bwana Yesu makofi kama washindi wa vijana washindi ambao tunaelekea viwango vingine.
Let's clap like youths that are going to their next levels. Oh, clap your hands, all ye people, and give the Lord a louder shout of hallelujah.
Piga makofi na umpigie Bwana Yesu shangwe ya haleluya kubwa.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Blessed be your holy name.
Libarikiwe jina lako.
In Jesus' precious name, we have given thanks.
Katika jina la thamani la Yesu tumeshukuru.
Is somebody glad to witness the last full morning session at AYAC 2026?
Je, kuna mtu yuko na furaha kuona kipindi cha asubuhi katika AYAC 2026, kipindi cha mwisho cha asubuhi?
Well, in the name of the Lord Jesus, God will do a quick work in the life of somebody this morning.
Katika jina la Yesu, Bwana atafanya ufufuo katika maisha ya mtu asubuhi ya leo.
Join me, lift up your hands. Heavenly Father, all eyes are on you again this morning.
Nyanyua mikono yako, ungana nami. Baba wa mbinguni, macho yetu yako kwako asubuhi ya leo.
They looked up to you, their faces were lightened, and they were no more ashamed.
Wakaangalia kwako, macho yao, sura yao zikaangaziwa, wala kuona haya.
Lord, reach out to every one of us in a unique way this morning.
Bwana, mfikie kila mmoja mmoja katika njia tofauti.
Let every of heaven's package ordained for this day, let it be fully delivered.
Kila furushi la kimbingu ambalo limekusudiwa kwa ajili ya siku tukalipate,
And at the end, let your name alone be glorified.
na mwishoni jina lako likatukuzwe.
Thank you, precious Father.
Asante Baba wa thamani, katika jina kuu la Yesu tumeomba.
In Jesus' mighty name, we have prayed. Someone returning with the biggest testimony, your amen will be the loudest.
Mtu mmoja anayerudi na shuhuda kubwa, amina yako ingekuwa kubwa.
Give Jesus a big, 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 big hand.
Mpe Yesu makofi makubwa makubwa, na tafadhali tuketi.
And please be seated. Amen.
Amina.
Again this morning, I count it a great privilege, which I will never take lightly,
Asubuhi tena ninaiona kwamba ni fursa, ni upendeleo ambao sichukulii kwa wepesi, ambao nimepatiwa na Mungu na Baba yangu kuleta neno asubuhi ya leo.
given to me by God and by my Father to bring a word this morning. And I trust God that the same grace available and at work in this commission will work this morning again.
Na namwamini Mungu, neema ambayo inapatikana na inayofanya kazi kwenye huduma itafanya tena kazi asubuhi ya leo.
By the help of the Holy Spirit, we'll be looking at a very interesting subject.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutakuwa tunaangalia somo zuri,
The critical requirement for our next level experience in our walk with God.
vitu vinavyohitajika ili tupate uzoefu wa viwango vingine katika kutembea kwetu kwa Mungu.
I'll be sharing this morning on the fellowship factor for next levels.
Tutaangalia kigezo au sifa cha ushirika, kigezo cha ushirika kwa ajili ya viwango vingine.
The fellowship factor for next levels. But let's attempt to establish certain truth about our next levels.
Lakini tuangalie kweli zifuatazo kuhusiana na viwango vingine.
Someone may still be asking, what does next level mean?
Wengine bado watakuwa bado wanauliza kwamba nini maana viwango vingine au vipya?
What is the next level mean?
Nini maana yake?
What is the interpretation of next levels?
Maana yake, fasili yake ni nini ya viwango vingine, ya viwango vingine?
Of next levels? Next level simply connotes a progressive experience in life.
Viwango vingine maana yake ni ule uzoefu wa kwenda mbele, kusonga mbele kwenye maisha, kusonga mbele, maendeleo.
Progressive. Progressive. Where your today is better than your yesterday.
Pale kwamba leo yako inakuwa, kwamba hiyo kesho yako inakuwa bora kuliko leo.
And your tomorrow is better than your today. And that will be somebody's experience when you depart from this mountain.
Na huo ndio utakuwa uzoefu wa mtu anayetoka kwenye huu mlima.
Progressive experience in life.
Maendeleo, uzoefu wa maendeleo katika maisha.
It simply means to continue to advance in every area of life.
Maana yake kiwepesi ni kuendelea kusonga mbele katika kila eneo la maisha.
To continue to enjoy advancement.
Kuendelea kufurahia kuongezeka, kuendelea.
Advancement. And it's important for us to understand certain truths about next level.
Na ni muhimu kwa sisi kuelewa kweli fulani kuhusiana na viwango vingine.
Number one, next level is the will of God for all his children.
Viwango vingine ni mapenzi ya Mungu kwa watoto wake wote, ni mapenzi ya Mungu.
The will of God. It's the heartbeat of God.
Ni mapigo ya moyo ya Mungu.
Proverbs 4 verse 18, for the path of the just.
Tunaangalia Mithali 4:18, njia wenye haki.
The just there simply means the justified.
Mwenye haki hapa mtu ambaye amehesabiwa haki.
And the justified are those that have been redeemed and saved and washed by the blood.
Na mtu aliyehesabiwa haki ni wale ambao wamekombolewa na kuokolewa na kusafishwa kwa damu.
So the path of the just is ordained to be as a shining light that shineth more and more until the perfect day.
Kwa hiyo njia ya mwenye haki yenyewe imekusudiwa iwe kama nuru ing'aayo, ambayo inang'aa na kung'aa mpaka mchana mkamilifu.
So it's the will of God for all of his children.
Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kwa kila watoto wake wote.
No one is exempted.
Hakuna yote ambaye amewekwa pembeni.
As long as you are born again, you are a child of God, you are enlisted in the family of God, you are ordained to enjoy next levels.
Pale tuwe kwamba umeokoka, we ni mwana wa Mungu, wewe umeorodheshwa katika familia ya Mungu, umekusudiwa kufurahia viwango vingine.
Now listen, there's no natural biological father that does not wish his child well.
Nasikia hakuna Baba wa kikawaida ambaye hatotaka mwanae afanikiwe.
You meet a biological father or a biological mother, the heartbeat of that parent is that the child continues to do well.
Unakutana na baba kibiolojia au mama kibiolojia, mapigo ya moyo ya huyu mzazi ni kwamba mtoto wake aendelee kufanya vizuri.
In fact, when you find the parent of a child that is doing well, there's this feeling of confidence, excitement.
Ukweli wa mambo, ukiona mzazi wa mtoto ambaye anafanya vizuri, kuna ile kujiamini fulani, kuna ile furaha fulani.
They testify even without being asked to testify.
Anaanza kujisemelesha hata hajaambiwa kuhusiana na mwanae.
I've shared this story many years ago in secondary school.
Huwa nawaambiaga hii habari mara kwa mara wakati niko shule ya upili.
I have an elder brother who was also a pastor,
Tulikuwa na kaka yetu ambaye pia sasa hivi ni mchungaji, na alikuwa ni kama mfano wangu kipindi hiko.
and he was like my model those days in school. He was 1 year ahead of me.
Yeye amenitangulia mwaka mmoja.
So every position he takes, I must take that position.
Kwa hiyo kila nafasi anapata lazima na mimi nichukue hiyo nafasi.
So if he takes second, I don't want first.
Kama akichukua nafasi ya pili, sitaki moja, wewe nipe hiyo na mimi ya pili.
Just give me that second. So I will do everything possible just to touch that second.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kila kitu kinachowezekana na mimi niwe huyo wa pili.
So it continued.
Kwa hiyo ikaendelea hivyo.
And I remember one of the prize giving days, time, and then it was time for awards, and he was in SS3 that time, and they called best in this, this, that.
Nakumbuka siku moja, hiyo siku wakati wanatoa zawadi kipindi hiko, ilikuwa sasa ni wakati wa zawadi, na wakaita, wanaita mwanafunzi bora kwenye hili, wanaita na jina mwanafunzi bora kwenye hili.
They called his name, best in this. That. Where my father sat, he was getting uncomfortable.
Alivyokuwa anasikia akawa anamwangalia yule baba, akawa anajiwekaweka vizuri.
He was adjusting his seat. I was watching the man. I said, what's going on? And then he came to my class. They said, best in this. They mentioned my name.
Likaja darasa langu akasema mwanafunzi bora, akanitaja.
Best in this. The man couldn't stand anymore. He got up.
Yule mtu hakuweza tena kukaa, akasimama na alafu akapiga kelele, Bwana asifiwe.
And he shouted at a prize giving day, praise the Lord. And you know we are very religious in this part of the world.
Na unajua sisi ni wa dini sana, mtu akisimama akisema Bwana asifiwe, wala uulize mara mbili, kila mtu atasemaje?
When somebody stands and shouts, praise the Lord, you won't ask why he's praising the Lord. Everybody's natural response will be what? Hallelujah.
Atasema haleluya.
So he got up from the crowd of parents and shouted, praise the Lord, and waved his hand.
Kwa hiyo akatoka kwa wazazi akasema Bwana asifiwe, na akanyanyua mikono yake, na wazazi wote wakamwangalia wakasema hatujui nini unachopazia kelele, lakini akasema hao vijana wangu, vijana wangu hao.
And all the parents looked at him and said, we don't know why you're shouting, but ha. He said, they are my boys, they are my boys, they are my boys, they are my boys. Now, he needed every parent there to know that I'm the father of this boy is doing well.
Alikuwa alihitaji kila mzazi ajue kwamba mimi ndio baba wa watoto wanaofanya vizuri.
Now, if as a natural parent, you are proud when your child is doing well, you are joyful when the child is advancing, how much more your heavenly Father?
Sasa kama mzazi wa kawaida unakuwa unajisikia vizuri mtoto anafanya vizuri, unafurahi akisonga mbele. Je, kwa zaidi gani Baba wa mbinguni?
God is excited when your life is advancing.
Yeye anafurahi maisha yako yanaposonga mbele.
The heart of God is gladdened when your life is making progress.
Moyo wa Mungu unafurahi maisha yako yanapokuwa yanaenda mbele, yanasonga.
Let me announce to somebody, heaven is rejoicing because you experience your next levels.
Waacha nimwambie mtu, mbingu zinafurahi kwa sababu unaingia kwenye viwango vyako vingine.
Now watch this. As your testimonies begin to roll in, God will be jubilating in heaven.
Sasa angalia hivyo shuhuda zako zitakapoanza kukujia, huko mbinguni watakuwa wakishangilia.
So stagnation is not the heritage of any child of God.
Kwa hiyo kukwama sio urithi wa mtoto yote wa Mungu.
No.
Hapana.
Stagnation in life is anti-covenant.
Kukwama kwenye maisha yenyewe ni kinyume na agano.
Deuteronomy chapter 2 and verse 3.
Tunaona katika Torati 2:3 kuhusiana na mtu hapa.
Concerning somebody here, hear what the word says.
Sikiliza neno la Mungu inasema, mmezunguka huu mlima sasa yatosha.
You have compassed this mountain long enough. Long enough.
Sasa yatosha.
You stayed around the same spot for too long. God is saying it's time for you to shift.
Umekaa hiyo eneo hilo hilo, anasema huu ni wakati wa wewe kuondoka.
It's time for you to shift.
Ni wakati wa wewe kuhama.
It's time for you to move to your next levels.
Ni wakati wa kuingia viwango vyako vingine.
And it is happening this time.
Na inatokea sasa.
I said it's happening for somebody this time.
Inatokea kwa mtu wakati huu.
If that is you, your amen will be the loudest here this morning.
Na kama huyo mtu ni wewe, amina yako ingekuwa kubwa asubuhi ya leo.
I've discovered that nothing breeds frustration and dejection like stagnation.
Nimegundua kwamba hakuna kitu chochote kinacholeta kuchanganyikiwa kukataliwa kama hakuna kitu kinacholeta kuchanganyikiwa na kukataliwa kama kukwama.
Nothing breeds frustration and dejection like stagnation. Micah chapter 2 and verse 10.
Mika 2 na mstari wa 10 anasema, inuka wewe na uondoke, kwa sababu hii sio sehemu yako ya kupumzika.
Arise ye and depart, for this is not your rest. You have stayed on this spot. You've been stagnated on this spot for too long, so it has become polluted.
Umekaa hapo, umekaa kwenye ile eneo kwa muda mrefu, sasa imekuwa mpaka imechafuliwa.
So many are frustrated today because of stagnation.
Kwa hiyo wengi wamechanganyikiwa leo kwa sababu wamekwama.
Many believers have become subject of mockery in their families, their businesses, their careers, general life.
Waumini wengi wamekuwa watu wa kudhihakiwa katika familia zao, katika biashara zao, katika taaluma zao, katika maisha yao yote kwa sababu ya kukwama.
Why? Because of stagnation. But the good news is this.
Lakini habari njema ni hicho kiwango ambacho umekuja nacho katika AYAC 2026 ndio kitakuwa kiwango kidogo katika siku zote za maisha yako.
The level that you came for AYAC 2026 will be the least level all the days of your life. If there's a believer, your amen will be vibrating this morning.
Na kama kuna muamini, hiyo amina yako ingekuwa inanguruma asubuhi ya leo.
Now, the laws and the protocols of the Spirit, they are universal and unchanging.
Sasa kuna vitu ambavyo katika itifaki, majira na mawakati yenyewe haibadili hizo itifaki katika ufalme.
Times and seasons don't change the laws of the kingdom. Our fathers often said to us, there's no new generation truth in God's word.
Hakuna kweli cha kizazi kipya katika Biblia.
There's no new generation truth. And we must be careful, especially those of us in this generation.
Hakuna kweli za kizazi kipya, na lazima tuwe makini sana. Sana sana sisi ambao tuko kwenye hiki kizazi, lazima tuwe makini.
We must be careful. This book called the Bible is never outdated.
Hiki kitabu kinachoitwa Biblia chenyewe hakijapitwa na wakati.
It is the most Ancient book, yet with the most current news.
Ndio kitabu cha zamani lakini kina habari za sasa.
There's nothing inside this book that is outdated.
Hakuna chochote ndani ya hiki kitabu ambacho kimepitwa na wakati.
All of the laws, all of the protocols, all of the instructions, they are eternal and unchanging.
Sheria zote, hizo itifaki zote, maelekezo yote, yote ni yenyewe ni ya milele na hazibadiliki.
So we must beware of the new generation syndrome that is out to weaken the laws of the Spirit loaded in this book.
Kwa hiyo lazima tujihadhari ya mambo ya kisasa ambayo yanataka kuharibu sheria ambazo zimebebwa na hiki kitabu.
And one of the most potent laws is the law of fellowship.
Na kati ya sheria muhimu ni sheria ya ushirika.
One of the most potent laws of the world is the law or the commandment of fellowship.
Ni kati ya hiyo sheria ya muhimu sana ni katika hiyo amri ya ushirika.
Hebrews chapter 10, from verse 23 to 25.
Tunaona katika Waebrania 10 kuanzia mstari wa 23 hadi 25, Biblia inasema wote
The Bible says, let us hold fast. Hebrews chapter 10, verse 23.
10 Waebrania mstari wa 23, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliahidi ni mwaminifu.
Let us hold fast the profession of our faith without wavering, for he is faithful that promised. We're going to 25, verse 24.
Tunaangalia mstari wa 24, anasema tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
He said, and let us consider one another to provoke unto love and to good works. And this is the commandment. Not forsaking the assembling of ourselves together.
Hiyo ni amri. Wala tusiache kukusanyika pamoja
Forever there will be no substitute to physical fellowship in the church.
kama ili daima hakutakuwa na mbadala kukusanyika pamoja kanisani.
And we must accept this truth.
Na lazima tupokee hii kweli.
It is God's word that prescribes it.
Ni neno la Mungu ambayo inasema, ni neno la Mungu ndio linaamuru kwamba hakuna ustaarabu ambao unaweza kuharibu kilichoandikwa kwenye kitabu.
It is God's word that commands it. There is no civilization that can corrupt what is written in this book. Not forsaking the assembly of ourselves together.
Anasema tusiache kukusanyika pamoja.
And watch what they say.
Angalia anachosema, kama ilivyo desturi ya wengine.
As the manner of some is. Oh, Pastor, yes, I'm a member of the church, but I'm an online member.
Oh, mchungaji, mimi ni mshirika wa kanisa, lakini mimi ni mshirika wa mtandaoni.
Oh, I'm very active, but I'm an online member.
Na niko vizuri tu hai, lakini mimi ni mshirika wa mtandaoni.
I'm serving, but I'm an online member.
Natumika, lakini mimi niko ni mshirika wa mtandaoni.
Online worship.
Mimi
Online protocol.
ni mtu wa itifaki na muhudumu na wa kudhibiti watu, lakini mtandaoni.
Online crowd control. Don't forsake the assembly of ourselves together as the manner of some is.
Tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
He said, but exhorting one another, and so much the more, the more, the more.
Anasema bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo, kufanya hivyo, kuzidi.
So we must keep driving it.
Kwa tuendelee kufanya hivyo, tuendelee kusisitizia hilo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
We must keep emphasizing it. As you see the day approaching, the end of time approaching, the subtlety of the devil on the increase, how to separate believers from the foe.
Siku za mwisho zinakaribia. Na zile ila za ibilisi zenyewe zitaendelea kuwa nyingi ili kuwafanya wasije.
Please understand this morning.
Tafadhali elewa ile asubuhi ya leo.
The fellowship is God's prescription for the strengthening of the saints.
Usharika yenyewe ni mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kudumisha watoto wa Mungu, ni kwa ajili ya kuwaimarisha watakatifu.
It is the prescription of God for the strengthening of the saints. Proverbs 27 and verse 17. Iron sharpeneth iron.
26:16 anasema chuma hunoa chuma.
But for iron to sharpen iron, there must be contact.
Lakini ili chuma hunoa chuma lazima kuwepo kuna mwingiliano.
Without contact, iron cannot sharpen iron.
Bila mwingiliano hiyo chuma haiwezi kanoa chuma.
So a man sharpeneth the countenance of his friend.
Ndivyo mtu anavyonoa uso wa rafiki yake.
Psalm 84 and verse 7, they go, all of them, they go from strength to strength.
Sema 8:17, wote wanatoka nguvu hata nguvu.
Every one of them.
Kila mmoja wao, kila mmoja wao, kila mmoja.
Everyone. Everyone. So fellowship is the prescription of God for the strengthening of the saints.
Kwa usharika ni maelekezo ya Mungu kwa ajili ya kuwaimarisha watakatifu.
So every time we come to fellowship, we have come to God's strengthening center, where he replaces our weakness with his own strength.
Kwa hiyo kila wakati tunapokuja kwenye ushirika, tunakuja kwenye kituo cha Mungu kutuimarisha, ambapo anaondoa udhaifu wetu, anaweka ile nguvu yake.
They go, all of them, from strength to strength as they appear before God in Zion.
Wote wanaenda toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni, kila moja mbele za Mungu.
Please understand this.
Tafadhali elewa hili, ushirika, kuabudu katika hekalu yenyewe ni mfumo umewekwa na Mungu kwa ajili ya kanisa la mwanzoni kabisa.
Fellowship, worship in the temple is the pattern laid down by God for the early church. It was a pattern. Acts chapter 5, verse 42.
Tunaangalia katika Matendo 5:22, Biblia inasema kila siku katika hekalu, kila siku, kila siku kwenye hekalu na katika kila nyumba hawakuacha kufundisha.
The Bible says that daily in the temple, not in, daily, daily, daily in the temple, and in every house, they ceased not to teach and to preach. So they were gathering in the temple, in fellowship.
Kwa hiyo kwa wanakusanyana katika hekalu, katika ushirika, wala hawakuacha kufundisha, hawakuacha kuhubiri.
They ceased not to teach. They ceased not to preach. They were gathering together, not in isolation.
Walikuwa wanakusanyika pamoja, sio kwa kujitenga tenga.
Ephesians chapter 2 and verse 19.
Efeso 2:19 anasema hivyo, nyie sio tena wageni, nyie sio tu wageni au lakini nyinyi ni watu katika nyumba ya Mungu.
The word says, now therefore, ye are no more strangers. You are no more strangers or foreigners, but fellow citizens with the saints and of the household of God.
Please understand this truth this morning that any man-made substitute to worship in the temple will destroy the strength of the church.
Tafadhali elewa kwamba mtu yoyote anayeweka mbadala wa kuja kanisani, ye anaharibu nguvu ya kanisa.
Any man-made substitute to worship in the temple will destroy the strength of the church.
Mtu yoyote ambaye anaweka mbadala ya kuabudu katika hekalu anaharibu hiyo nguvu ya kanisa.
When we look at history, in many civilized parts of the world, you discover that at the root of the weakening effect of the church, among several factors, was the introduction of technology, social media, into the worship space.
Tunapoangalia kwenye historia, katika sehemu nyingi zilizostaarabika, utagundua kwamba utaona nguvu, utaona kuharibika kwa kanisa ni kuingia kwa hiyo mambo ya teknolojia pamoja na mitandao ya kijamii.
So believers no longer feel the need to come to fellowship in church.
Kwa hiyo waamini hawaoni umuhimu wa kuja tena kanisani, wala hawaoni uhitaji wa kukusanyika pamoja katika mwamvuli mmoja na kuabudu.
They no longer feel the need to gather together under the same umbrella of worship. Well, I can worship from my house.
Mimi naweza kuabudu kutokea nyumbani kwangu, na hiyo ibada ya saa ngapi?
What time is service? 10 o'clock or 8 o'clock?
Labda ni saa 3, saa 4, hiyo saa 2 yuko mwenyewe hapo kitandani mubashara, anaweka TV chumbani kwake, ananyanyua mikono yake kwa ajili ya kufunguliwa kwa ibada, kwa maombi.
And at 8 o'clock, he's still lying comfortably on the bed. Puts on the TV in his room. Lift up his hands for opening prayer. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Speak in one wonderful tongue for a few seconds.
Anaongea nena, ananena kwa lugha vizuri kwa sekunde chache, kabla hajajua upepo unaanza, bado yuko kitandani.
And before you know, one wind is blowing. He's still on the bed. And he says, let me just, before they finish praise, I'll open my eyes.
Anasema wacha,
By the time he's opening his eyes, second service has started.
anavyofungua tu macho, ibada ya pili imeanza, ameshalala.
Another is in the kitchen.
Mwingine yuko jikoni,
The gadget is on. Thank you, Jesus.
iko chombo chake kinawaka, ana asante Yesu, anapika, anaangalia vizuri.
She's cooking. She looks small. As I'm talking, some of you are seeing yourselves in that picture.
Na wengine mnajiona kwenye hiyo picha,
Cutting onions, cutting tomatoes.
anakata vitunguu, anakata nyanya.
What uniform is the choir even wearing today?
Sasa wameimba nini leo kwaya?
Oh, is that brother that is singing?
Ni yule kaka yule yule anaimba, anakata.
He's cutting. And then just by the time when the word ordained for her is to come, that's when she pours the tomatoes inside the oil.
Kwa wakati neno kuhusiana na yeye linapokuja, ndio anaweka sasa nyanya kwenye mafuta na inafanya shh,
And it makes one sound. And the word has just passed.
na neno limepita shh.
And that is the time the word ordained for our next level was to come.
Na hapo ndilo neno ambalo kwa ajili ya viwango vingine ndio lilikuwa linakuja, na nyanya limebeba hilo neno.
And tomatoes has carried it. Somebody's been delivered here this morning.
Kuna mtu anakombolewa hapa asubuhi ya leo.
Somebody's been rescued here this morning.
Kuna mtu anaokolewa asubuhi ya leo.
Please understand this morning.
Tafadhali elewa asubuhi ya leo kwamba teknolojia, mitandao ya kijamii haijakusudiwa kuwa mbadala wa ibada za kanisani.
Technology, social media, is not ordained to be a substitute for physical fellowship. It is only a complement to the fellowship.
Yenyewe tu inasaidia hizo ibada, yenyewe sio mbadala.
It is not a substitute. And we must be careful. The devil is so subtle.
Na lazima tuwe makini kwamba Ibilisi ni mwenye ila sana, ana ila.
So subtle. So it begins from one Sunday.
Kwa hiyo anaanza na Jumapili moja, siwezi kuja kanisani, nitaangalia mtandaoni.
I can't come to church. I will go online. And he tells you, didn't you enjoy it? Do second Sunday.
Anakuambia fanya naye Jumapili nyingine, na ya tatu, na miezi mitatu hujawahi kutokea hata siku moja kanisani.
Do third Sunday. Then 3 months, never appeared in fellowship. He said, I don't know why I'm feeling the way I'm feeling.
Unasema hata sijui kwa nini najisikia hivi, hata ile hata sielewi.
Even the zeal, I don't understand. You understand?
Unaelewa.
I've discovered that even in the wildlife, the cheapest way to catch an animal is to isolate it from the food.
Nimegundua kwamba hata katika maisha huko ya mbugani, namna nyepesi ya kumpata mnyama ni yule anayejitenga.
Just isolate it.
Yeye tu ajitenge.
Because when they are together, their strength is more.
Kwa sababu wanapokuwa wawili au wengi, nguvu yao inakuwa kubwa.
But the moment you are able to isolate it, it becomes a victim.
Lakini ukiweza tu kuwatenga, anakuwa mwanga.
So what the devil is out doing in this generation is to isolate many saints, many believers from the fold.
Kwa anachokifanya shetani katika hiki kizazi ni kutenga watakatifu wengi.
Isolates them. He isolates them.
Anawatenga, anawatenga, anawatenga ili wawe waanga, waanga kirahisi, lakini hatakupata wewe.
He isolates them. So that they become victims, cheap victims. But he will not find you. Well, I'm just praying for one person, he will not find you.
Ninamwombea mtu mmoja, hatakupata wewe.
We must be careful because a virtual church emphasis is out to lead to apostasy.
Lazima tuwe makini kwa sababu hiyo ibada ya kanisa
It's only a matter of time.
hiyo ni swala la muda. Usipokuja kanisani itaishia kubaya.
A virtual church emphasis. You don't need to come. Stay in the comfort of your house. Make it a permanent experience.
Hauhitaji kuja, kaa nyumbani kwako.
Don't need to gather.
Unafanya hivyo inakuwa udhaifu wako kwamba uhitaji kuja kanisani, uhitaji kukusanyika.
It's programmed to lead to apostasy when the strength of the church is weakened.
Hiyo ni ratiba ya kukuangamiza, ni ratiba mwovu.
When the effect of our faith is watered down.
Pale sasa nguvu yetu ya imani inaposhuka chini, lakini haitaweza.
But it will not succeed. I said it will not succeed.
Haitaweza.
So a virtual church should only be a complement, not a substitute for fellowship.
Kwa hiyo hizo ibada nje ya kanisani inabidi tu kusaidia hizi ibada nyingine, lakini siwe mbadala.
Now, one subtle strategy of the adversary to weaken the church is convenience and comfort.
Na katika moja ya ila ya adui ili kudhoofisha ni kufanya uwe na masumbufu.
Convenience and comfort. I'm an online member.
Lakini kumbuka kwamba unajua nikiendesha kuna umbali mkubwa.
Oh, the drive is too long. Oh, I don't like to mingle with church people. They are very problematic.
Sitaki kuchangamana na watu wa kanisani, ni shida, wananipa stress.
They stress me. Oh, wonderful.
Ni vizuri.
Your work people don't stress you now.
Watu wa kazini kwako hawakupi stress.
Your business people don't stress you.
Watu wa biashara hawakupi msongo wa mawazo.
Your school people don't stress you.
Watu wa shuleni hawakupi msongo wa mawazo.
So the devil begins to manipulate Christians, isolating them, giving them convenience and comfort, and all is programming them for is to isolate them so they become victims.
Kwa hiyo shetani anaanza kudanganya Wakristo na kuwatenga na kuwapa masumbufu na kutokujisikia vizuri. Lakini hivyo vyote ili kuwatenga, ili wawe wahanga na hata kupata wewe.
They will not find you. I said they will not find you.
Hata kupata wewe.
Ecclesiastes chapter 4, from verse 9 to 12.
Mhubiri 4:9 hadi 12 anasema wawili ni bora kuliko mmoja kwa sababu wana ijara njema kwa kazi yao.
He said two are better than one because they have a good reward for their labor. He said if they fall, one will lift the other up, will lift up his fellow.
Anasema wakianguka mmoja atamuinua mwingine, atamuinua mwenzake.
But woe to him that is alone.
Anasema ole wake yeye ambaye yuko peke yake.
When he falleth, for he hath not another to help him up.
Akianguka hatakuwa na mwingine wa kumsaidia.
Again, if two lie together, then they have heat. But how can one be warm alone?
Anasema na mtu wawili wakilala watapata moto.
So when we come to fellowship, we are warming each other up in the spirit, stirring ourselves up to pray,
Kwa hiyo tunapokuja kwenye ibada tunatiana joto katika ulimwengu wa roho. Tunakuwa tunachocheana kuomba
encouraging one another not to give up in this adventure
na tunahimizana kwamba tusikate tamaa kwenye hii safari kwa imani.
of the faith. And it says, and if one prevail against him, two shall stand, shall withstand him.
Na anasema kama mmoja akipata vita, wawili watasimama na watamweza.
And a threefold cord is not quickly broken.
Anasema na kamba ya nyuzi tatu si rahisi kukatika, si rahisi kukatika, si rahisi kukatika.
It's not quickly broken. It's not quickly broken. Let's be aware of the subtlety of the enemy against the body of Christ today.
Tujiadhari ya ila za adui katika kanisa la leo.
But we know that it takes high-level discipline to maximize even online worship experience.
Lakini inahitajika nidhamu kubwa ili uweze kujiungamanisha na ibada za mtandaoni.
High-level discipline. Yes, there are some that sit and they prepare and they are all serious.
Kuna wengine wanamaanisha, lakini ni wangapi?
But how many? How many?
Ni wangapi?
Now, what is unique about fellowship in church?
Sasa nini chenyewe cha kipekee kuhusiana na ibada kanisani?
I touched on a few points this morning and we're done.
Tutaongelea hivyo afu tunamaliza.
What is unique?
Kitu gani cha kipekee?
Number one, the church is the center of spiritual illumination.
Namba 1, kanisa ndio kituo cha kuangaziwa.
The center.
Kanisa
The center of spiritual illumination.
ndio kituo cha kuangaziwa kiroho.
There are certain dimensions of spiritual light we cannot access except in fellowship.
Kuna viwango vya nuru ya kiroho ambao hatuwezi kuvipata mpaka tumekuja kanisani ibadani.
Psalm 73 and verse 17.
Tunaangalia katika Zaburi
Until I went into the sanctuary of God, then understood I.
73:17, mpaka nilivyoenda patakatifu pa Mungu ndivyo nikaelewa.
Yes, we can pick revelation in the place of personal engagement, but there are certain dimension of light, certain dimension of illumination that we never access except in fellowship.
Ndiyo, tunaweza tukapata mafunuo katika kujihusisha kwetu binafsi, lakini kuna viwango vya nuru, viwango vya nuru ambavyo hautavipata mpaka umekuja kanisani ibadani.
That is why sometimes you're in church and all of a sudden the same scripture you have been studying, someone just comes on the platform and just reads it out.
Ndio maana kipindi kidogo kanisani, andiko lile lile ambalo kwa ukilisoma, mtu anakuja madhabahuni analisoma, na ghafla macho ufahamu yako yanaanza kuangaziwa, napata nuru.
And all of a sudden the eyes of your understanding just gets enlightened. You say, oh, so that was what God was trying to say to me.
Nasema kumbe ndivyo Mungu alivyokuwa anataka kuniambia.
And this spiritual illumination is ordained for the dominion of the saints.
Na huku kuangaziwa nuru kiroho ni kwa ajili ya utawala wa watakatifu.
It's ordained for the dominion of the saints. John chapter 1 and verse 5.
Imekusudiwa kwa ajili ya utawala wa watakatifu, Yohana 5.
It's ordained for the dominion of the saints.
Imewekwa kwa ajili ya utawala wa watakatifu, Yohana 1:5.
And that light shines in darkness.
Na anasema hiyo nuru yang'aa gizani,
Darkness cannot understand it.
wala giza haiwezi kuielewa, haiwezi kuielewa, haiwezi kuiweza.
Darkness cannot comprehend it. Darkness cannot withstand it. That is why we must embrace fellowship in church.
Ndio maana tukumbatie kuja ibadani kanisani, kwa sababu kila wakati tunapokusanyika tunakuwa tupo kwenye kituo cha kuangaziwa, kuangaziwa kiroho.
Because every time we gather, we are gathered at the center of illumination, spiritual illumination. Jeremiah chapter 3 and verse 15 and 16.
Yeremia 3:15-16.
Concerning fellowship, it says, I will give you pastors according to my heart.
Kuhusiana ibada anasema nitawapa wachungaji sawa na moyo wangu.
And what will they do? They will feed you with knowledge and understanding.
Na nini wanafanya? Watakaolisha kwa maarifa na fahamu.
And it shall come to pass that when ye be multiplied and increased in the land, in those days, said the Lord, you shall say no more, the ark of the covenant of the Lord, neither shall it come to mind, neither shall they remember it, neither shall they visit it, neither shall it be done anymore.
Kisha itakuwa mtakapoongezwa na kuwa wengi katika nchi hiyo, asema Bwana, siku ile mtasema sanduku la Bwana alikuingia moyoni, wala litakumbuka, wala watalizuru, wala watafanya hayo tena.
I'll give you pastors.
Nitawapa wachungaji, nitawapa wachungaji.
I'll give you pastors. They become a channel for illumination, spiritual illumination for the saints.
Wenyewe wanakuwa njia kwa ajili ya kuangaziwa nuru kwa hao watakatifu.
Number two, what is unique about fellowship in church?
Namba 2, Nini cha tofauti kuhusiana na kuja ibadani kanisani?
The church is the altar of sanctification for the redeemed.
Kanisa ni madhabahu ya utakaso kwa waliokombolewa.
The altar of sanctification for the redeemed.
Ni madhabahu ya utakaso kwa waliokombolewa.
Hebrews chapter 3 and verse 13.
3:13 Waibrania.
The altar where we are washed, where we are cleansed.
Ni madhabahu ambapo tunaoshwa, ambapo tunasafishwa.
I hear what it says. It said, but exhort one another daily while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness.
Anasema lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
The word deceitfulness can also mean the manipulative hold of sin.
Neno udanganyifu pia inaweza kumaanisha kwamba udanganyifu au ile uongo wa dhambi.
Exhort, charge one another.
Anasema muonyane kila siku.
Exhort one another today.
Muonyane kila siku
So you don't become hardened.
ili usifanywe moyo wako kuwa mgumu.
God's servant shared a testimony many, many years ago.
Mtumishi wa Mungu alisema ushuhuda miaka mingi, mara ghafla walikuwa muoni huyo kaka kanisani, alikuwa aji kanisani wiki moja, wiki mbili na muda mrefu.
He said all of a sudden they were not seeing a brother. He wasn't coming to church. Week 1, week 2, and for so long. And he was asking. And the moment he came, he challenged him.
Akawa anauliza, na alipokuja akampa akamuuliza mlikuwa wapi?
He said, where have you been? He said, you are gone.
Akasema
You are gone. And it felt like harassment.
umeisha. Na ikaonekana kama vile ni adhabu.
Then after a while, the brother broke down and said, it's true.
Baada ya muda yule kaka akasema ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, nimeshafanya mambo mengi.
It's true. It's true. I've started doing all manner of things. Because he ran away from fellowship, the center for sanctification, the platform for the purification of the saints.
Kwa sababu alikimbia kuja ibadani kwa sababu ni sehemu ya kutakasa, jukwaa kwa ajili ya kutakaswa watakatifu.
So he became hardened through the deceitfulness of sin.
Kwa hiyo akafanywa moyo wake kuwa mgumu kupitia udanganyifu wa dhambi.
Now understand me this morning, sin is very deceitful.
Sikiliza, sikiliza asubuhi ya leo. Hiyo dhambi ina udanganyifu sana.
Very deceitful, very cunning.
Yenyewe ina udanganyifu.
It appears harmless.
Inaonekana kama haina madhara.
Say, what's the big deal?
Inaonekana kwani kitu gani kikubwa hapa?
If you don't come to church once or twice or three times, what will happen to you?
Kama usipokuja kanisani mara moja, mara mbili, mara tatu, kitu gani kitatokea?
There's nothing. Don't mind them, nothing.
Hakuna chochote.
And the devil say, yes, stay.
Na shetani anasema ndio.
You said last Sunday? Stay this Sunday now.
Jumapili, sasa Jumapili tulia, kabla hujajua Jumapili tano anakuambia tulia, kwani kuna shida gani?
And before you know, 5 Sundays. Say, relax. What's the big deal? Are you not receiving the word? Say, I think I'm receiving it.
Kwani hapa upokei neno? Kweli napokea.
And then the person's heart is becoming hardened.
Na ule moyo wa ule mtu unakuwa mgumu.
And then even when you dabble into sin, it means nothing because the heart has been hardened.
Hata akifanya dhambi anaona sio shida kwa sababu moyo tayari ushakuwa mgumu.
But that will not be you anymore.
Huyo mtu hatakuwa wewe tena.
Well, I'm praying for one person, that will not be you anymore.
Nitamwombea mtu mmoja, huyo mtu sio wewe tena.
Ephesians chapter 5 and verse 26.
Efeso 5:26.
Ephesians chapter 5, verse 26 said that he might sanctify and cleanse it.
Efeso 5. Anasema ili awatakase na kulisafisha.
How?
Kwa namna gani?
With the washing of water by the word.
Kwa kuliosha kwa maji kwa neno.
So when we come to church, we have come to the altar where we are cleansed, where we are sanctified, where we are purged of things that defile and corrupt.
Kwa unapokuja kanisani, tumekuja kwenye madhabahu ambapo tunasafishwa, ambapo tunatakaswa, ambapo tunasafishwa na vitu ambavyo vinatuchafua na kutunajisi.
Number 3, quick.
Namba 3, kwa haraka.
What is unique about fellowship in church?
Nini cha tofauti kuhusiana ibada kanisani?
The church of God is the spiritual restaurant, and the pastors are the chef.
Kanisa la Mungu ni mgahawa wa kiroho na wachungaji ndio wapishi.
So every time you are coming to church, you are going to a restaurant, spiritual restaurant, to feed on the word.
Kila wakati unapokuja kanisani unakuja kwenye mgahawa wa kiroho kujilisha neno.
Thy words were found, and I did eat them.
Anasema neno lako naliyaona nikayala, 15:16 Yeremia.
Jeremiah 15 and verse 16. So God's word is the food of the spirit.
Kwa neno la Mungu ni chakula cha roho.
And every time we come to church and fellowship, we have come to be served quality food.
Na kila wakati tunapokuja kanisani kwenye ibada tunakuja kula chakula chenye ubora.
Many of us like to go to nice restaurants.
Wengi wetu tunapenda kwenda kwenye migahawa mizuri, tunafika pale unaanza kuchagua vitu tofauti tofauti.
And when you get there, you begin to point at different things. I heard about one, they say point and kill.
Kuna mmoja anakuambia chagua na ule, kwamba unaichagua afu unaua.
And when you go there, point it and kill it. You know, many of you go there. You point it fresh.
Kwamba unachagua kiko hai alafu unakichinja.
If you are catching that picture as I'm talking right now.
Unaweza kupata hiyo picha kichwani.
And they go to restaurant and you pick all kinds of menu.
Unaenda kwenye mgahawa, unachagua kila namna ya chakula, unaambia nipe hiki, nipe kile, nipe na sharubati, nipe na iko kimiminika cha maziwa.
Say, give me this, give me that, give me some juice, some milkshake. What do you have for dessert?
Je, una kifunga mlo?
Do you want starter?
Je, una kifungua mlo?
So when you come to church, we give you starter, main course, and dessert.
Kwa hiyo unapokuja kanisani tunakupa kifungua mlo, tunakupa na kifunga mlo.
Opening prayer is your starter.
Sasa maombi ya kufungua ndo kifungua mlo.
The word is the real meal.
Neno sasa ndo chakula chenyewe.
And then the thanksgiving when we finish is the dessert.
Alafu shukurani ndo tunamalizia, ndo kifunga mlo.
So by the time you are returning, you are solidly fed.
Kwa wakati unarudi unakuwa umeshiba hasa.
You are able to withstand. You know when you don't eat proper food, even to stand, you need grace.
Unaweza kusimama, unakuwa usipokula chakula vizuri chenyewe, hata kusimama unahitaji neema.
But you see some people that feed well.
Lakini unaona watu ambao wanakula vizuri wakisimama wanasimama vizuri.
When they stand, they stand well. So also, if our spirit man must be nourished, we must keep appearing in the spiritual restaurant of God.
Hivyo pia kama mtu wetu wa rohoni lazima ashibe, lazima tuendelee tutokeze kwenye migahawa ya kiroho ya Mungu ambapo ni nyumba yake, ambapo tunapewa chakula bora, chakula cha kiroho kilicho bora, ili tuweze kumshibisha mtu wa ndani, ili kushibisha njaa ya mtu wa ndani.
And that's the house of God, where we are served quality meal, quality spiritual meal, to satisfy the cravings of our spirit, to satisfy the hunger of our spirit. And the chef or the chefs and the pastors who sit before God to cook the meal,
Na wapishi, mpishi au wapishi ni wachungaji ambao wanakaa mbele ya Mungu kukipika iko chakula, na wenyewe wana nyanya za kiroho, wana vitunguu vya kiroho, wanatoa, wanavichagua kutoka Mwanzo huko Mathayo mpaka wamemaliza, wanavikoroga kwa pamoja, afu wanakuletea wewe unapokuja.
they add the spiritual tomatoes, add the spiritual onions. They pick from Genesis, move to Malachi, add it from Matthew, add John. And by the time they are done, they stir the thing together and they present it to you when you come. So if you don't want your spirit man to be weakened, to suffer malnourishment, always appear in church for spiritual food.
Kwa hiyo kama hutaki mtu wako wa rohoni awe dhaifu, awe na kwashakoo, daima njoo kanisani ulishwe.
I've discovered, especially in this generation, a lot of young people pay attention so much to the physical body and the food we eat.
Unajua nimegundua kwenye hiki kizazi vijana huwa wanaangalia sana mambo yao ya nje, mwili, wanavyovaa, chai.
We eat steady. More breakfast. You know, some people ate before morning prayer this morning.
Kuna mtu amekula kabla hata maombi ya asubuhi.
Ask your neighbor. Just look at your neighbor. From the look, you will know.
Muangalie jirani yako, ukimwangalia tu utaona.
Before 5:30.
Kabla saa 11:30, hapa saa 1:30
And then just watch, as we finish this morning session,
kashakula. Na tukimaliza hiki kipindi cha asubuhi
they are going again.
wanaenda tena.
And they say, Pastor, even my doctor said I must be eating well.
Wakwambia mchungaji, hata daktari wangu ameniambia niwe nakula vizuri.
And they keep feeding and feeding and feeding the flesh, but starving and starving and starving the spirit.
Na wamekuwa wakijilisha na kuulisha mwili, lakini mtu wa rohoni ana njaa, ana njaa awali.
Because the word of God is the food of the spirit.
Kwa sababu neno la Mungu ni njaa, ni chakula cha rohoni.
So just imagine you eat only once in 2 weeks. How will you feel physically?
Fikiria sasa wewe unakula mara moja kwa wiki, utakuwaje kwenye mwili?
Now also imagine you feed your spirit man once in 2 weeks.
Fikiria sasa huyo mtu wako wa rohoni unamlisha mara moja ndani ya wiki mbili.
So you see people physically looking strong, but they are suffering from spiritual kwashiorkor.
Kwa unaona watu nje wenyewe wako vizuri, lakini rohoni wanakwashakoo.
Because their spirit man has been so malnourished because of lack of quality food, lack of quality spiritual food.
Kwa sababu huyo mtu wao wa ndani ana unyafuzi, kwa sababu wamekosa chakula kilicho bora.
So every time you come to church, have this picture in your mind.
Kwa hiyo wakati wote unapokuja kanisani uwe na hiyo picha na kwamba nimekuja kumlisha mtu wangu wa rohoni, nimekuja kumjaza, kumlisha, nimetokea katika mgahawa wa Mungu wa kiroho ili niweze kulishwa chakula chenye ubora.
I'm coming to feed my spirit man. I'm coming to nourish my spirit man. I am appearing in God's spiritual restaurant where I'll be fed quality food. From today, you will not miss fellowship.
Kuanzia leo hautakosa ibadani.
Some of you are not saying proper amen this morning.
Au useme amina nzuri asubuhi ya leo.
Number 4, the church is God's powerhouse
Namba 4, kanisa ni sehemu ya nguvu ya Mungu ambapo tunachaji betri ya mtu wetu wa ndani.
where we charge the battery of our spirit man. The church is God's powerhouse where we charge and recharge the battery of our spirit.
Kanisa ni kituo cha nguvu ya Mungu ambapo tunachaji na kuchaji betri ya mtu wetu wa ndani, roho yetu.
Now, many of us use what they call power bank.
Wengi wetu tunatumia hicho kitu kinaitwa power bank,
It may be full of charge, electric charge, power.
kwamba chenyewe kinakuwa kina umeme wa kutosha, na hiyo labda simu yako ina 2%, lakini mpaka umeiungamanisha hiyo nguvu haiwezi kutiririka.
And your gadget is weak, 2%. But until you connect, the power can't flow. Are you hearing what I'm saying?
Je, unasikia ninachokisema?
You have the source, but you have to take the gadget there to connect.
Wewe tayari unacho chanzo, lakini lazima uchukue iko chombo kiungamanishe.
So every time we appear in Zion, we are connecting to God's power source that keeps the battery of our spirit continuously charged and recharged.
Kwa kila wakati tunapotokea Sayuni tunajiungamanisha na chanzo cha Mungu cha nguvu ambacho kinafanya betri ya roho yetu iendelee kuingiziwa nguvu na kuingiziwa nguvu.
Too many Christians are running on flat battery, low battery.
Wakristo wengi wenyewe wapo bila betri za kuwa na nguvu.
Your phone is ping, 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 ping.
Hiyo simu yako inafanya tin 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 tin, hatari hatari.
Danger, danger. But every time we appear in Zion, we connect to God's power source.
Lakini kila wakati tunapotokea Sayuni tunajiungamanisha na nguvu ya Mungu, na inafanya hiyo betri ya mtu wa rohoni kuendelea kupata nguvu na nguvu.
And it keeps the battery of our spirit charged and recharged. So the light of God's word is beaming through us, dispelling the powers of darkness.
Kwa hiyo nuru ya neno la Mungu linapoingia ndani yetu inaachilia na kuondoa hiyo nguvu ya giza.
Zephaniah chapter 3 and verse 17.
Zefania 3:17
Keeps us charged. The Lord, thy God, in the midst of thee is what?
inatuchaji. Anasema Bwana Mungu wako yu katikati yako, nikoje shujaa.
Mighty. I see the rundown of what he will do. He will save.
Anasema awezaye kuokoa.
He will not stop there. He will rejoice over thee with joy.
Aishie hapo, atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
He will rest in his love. He will joy over thee with singing. So much benefits available, but we must plug ourselves to God's powerhouse, which is the Church of Christ.
Kwa hiyo kuna faida lukuki zinapatikana, lakini lazima tujiungamanishe katika hiyo nguvu, katika nyumba yenye nguvu ya Mungu ambayo ni kanisa.
Finally, number 5.
Namba 5 ya mwisho,
The church is the mountain of deliverance where we possess our possessions.
kanisa ndio mlima wa kukombolewa ambapo tunapata miliki zetu.
The church is the mountain of deliverance where we possess all that belongs to us.
Kanisa ndio mlima wa ukombozi ambapo tunamiliki yote ambayo ya kwetu.
Obadiah chapter 1 and verse 17.
Obadia 1 na mstari wa 17, lakini katika mlima Sayuni kutakuwa na ukombozi
But upon Mount Zion there shall be deliverance, and there shall be holiness, and the house of Jacob shall do what?
na kutakuwa na mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watafanyeje?
Possess their possessions.
Watamiliki miliki zao.
So in Zion, God is distributing what belongs to his own.
Kwa Sayuni Mungu anakupa vile ambavyo vya watu wake.
Angels are ascending and descending with packages that belongs to the saints.
Malaika wanapanda na kushuka wakiwa na mafurushi ambayo ni ya watakatifu.
And anytime they come and there's a missing seed, they can't deliver it to you.
Na wakati watu wanapokuja, kama kuna shida sehemu hawezi wakakupatia.
It's the mountain of deliverance, and amongst other things, we receive our possession in the place of worship.
Ni mlima wa ukombozi. Na kati ya mambo mengine tunamiliki, tunapata miliki zetu hapo tunapofanya ibada.
Hebrews chapter 12, from verse 22 to 24.
Tunaangalia katika Waebrania 12, 22 hadi 24, Waebrania 12, 22 hadi 24.
Hebrews 12, 22 to 24. He said, but ye have come to Mount Zion, talking about the city of God, talking about the church of God.
Anasema kile nimekuja katika mlima Sayuni. Anazungumzia mji wa Mungu, anazungumzia kanisa la Mungu.
And see the description, the heavenly Jerusalem.
Anasema Yerusalemu ya mbinguni.
And who are the people, the personalities that are available there?
Angalia watu wanaokuwepo.
Innumerable company of angels.
Anasema na majeshi ya malaika elfu nyingi.
And it says, to the general assembly and the church of the firstborn, which are written in heaven, and to God the judge of all, and to the spirits of just men made perfect.
Na anasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
These are all the personalities that are found in church.
Hawa ni watu ambao wanapatikana kanisani, sio kwenye nyumba yako, sio kwenye nyumba yangu.
Not your house. Not my house. So you want to fellowship.
Kwa unataka ushirika
And to Jesus, the mediator of the new covenant, is also there.
na Yesu sasa msuluhishi wa agano jipya yuko hapo, na damu ya kunyunyizwa inayosema.
And to the blood of sprinkling, the speaking blood. So every time you come to fellowship, you are in church, the blood of sprinkling is speaking for you.
Kwa kila wakati unapokuja kwenye ibada, upo kanisani, hiyo damu ya kunyunyizwa inasema kwa ajili yako.
As I'm speaking now, the blood of sprinkling is speaking over somebody right now.
Hivi ninavyoongea, damu ya kunyunyizwa inaongea kuhusiana na mtu mmoja hapa.
It's speaking next levels over somebody here right now.
Inazungumzia viwango vingine kuhusiana na mtu mmoja hapo.
It's saying you will never suffer stagnation anymore in the days of your life.
Inasema kwamba hautakwama tena siku zote za maisha yako.
It's saying all the things that have made you shed secret tears, they are over and over and over forever.
Inasema kwamba vitu vyote vinavyokufanya ulie machozi asilini yamekoma, vimekomeshwa milele.
That speaks better things than the blood of Abel.
Inayonena mambo mema kuliko damu ya Abeli.
So you run through all the scriptures. You see all of the personalities.
Kwa hiyo unaona hao watu wote, Yesu yuko hapo Sayuni.
Jesus is there in Zion. The innumerable company of angels, they are there.
Hiyo majeshi makubwa ya malaika wako hapo.
23.
Mstari wa 23
All of the members of the General Assembly as written in heaven.
anasema walioandikwa katika mbingu, na Mungu mwamuzi, yeye yuko hapo, mwamuzi wa watu wote, na pia anafanya hukumu kukupendelea.
And even God the Father is there, the judge of all, and is judging in your favor. So you come to Zion, you bring your matter to him.
Kwa hiyo unachukuja sasa, unaleta jambo lako, unachukua shida zako unampelekea, na ana hukumu kwa upande wako.
You carry your issues before him, and he judges in your favor. I've got good news for one person this morning.
Nina habari njema kwa mtu mmoja asubuhi ya leo.
Every accusation of hell against your advancement, God is judging in your favor.
Kila Mungu anakuhukumu kwa kukupendelea.
Come on, if you are shouting amen, shouting like a true believer.
Na kama unasema amina, sema amina ya kuamini.
I said, God is judging in your favor.
Mungu ni mwamuzi na anaamua upande wako.
So in conclusion,
Kwa kuhitimisha,
this God does not need rest, but is out to give you and I rest.
huyu Mungu hapumziki, lakini yupo kwa ajili ya kukupa wewe pumziko.
Matthew 11, verse 28 and 29.
Mathayo 11 mstari wa 28 29 anasema, ninyi njooni kwangu wote msumbukao.
Come unto me, all ye that labor, come and meet me in Zion.
Anasema mkutana na mimi Sayuni, wote wenye kulemewa na mizigo,
All of you that labor and are heavy laden, and I will give you rest.
nami nitawapumzisha.
God is giving you rest.
Mungu anakupa pumziko.
I said God is giving you rest.
Mungu anakupa pumziko.
And God does not need breakthroughs.
Na wala Mungu hahitaji mipenyo.
He's only committed to our breakthroughs in life.
Yeye amejitoa kwa ajili ya mipenyo yetu kwenye maisha.
He's only committed to your breakthrough. Arise and shine, Isaiah chapter 60 and verse 1, for thy light has come, and the glory of the Lord is risen upon thee.
Yeye anasema inuka uangaze. Hiyo Isaya 60 anasema nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia.
He said, darkness will cover the earth and gross darkness the people.
Anasema giza itafunika, na lakini Bwana na utukufu wake utaonekana kwako.
But this God shall arise and his glory shall be seen upon you. As I conclude this morning, get ready, get ready.
Ninapohitimisha asubuhi ya leo, jiandae, jiandae, kwa sababu umekuja katika AYAC 2026, utukufu wa Mungu utakuzukia.
Because you came to AYAC 2026, the glory of the Lord will be risen upon you. That simply means that there will be no trace of shame
Ina maana kwamba kutakuwa hakuna namna yoyote ya aibu
around anyone One of us anymore.
Kuzunguka mtu yoyote kwetu tena.
Jump on your feet and shout the loudest amen.
Simama kwa miguu yako, paza amina ya sauti.
Jump on your feet as a youth this morning.
Simama kwa miguu yako kama kijana, paza amina ya sauti.
Shout the loudest amen. So the charge is this.
Kwa hiyo himizo ni hili, simama imara katika ibada.
Stay strong in fellowship. Don't let the subtlety of the enemy in this generation isolate you from fellowship.
Usiache ila za adui katika hiki kizazi vikutenge na kuja ibadani.
None of us will be a victim.
La sivyo hakuna kati yetu ambaye atakuwa mwanga.
In the name of the Lord Jesus Christ. Lift up your hands, receive grace this morning to maintain your fervency in the place of fellowship.
Katika jina la Yesu Kristo, nyanyua mikono yako, pokea neema asubuhi ya leo kuwa mtu wa juhudi katika ibada.
They go from strength to strength, every one of them, as they appear before the Lord.
Wanatoka nguvu hata nguvu, kila mmoja wanapotokea mbele za Bwana.
I receive grace to maintain my position with fervency in the place of fellowship.
Bwana anapokea neema ya kudumisha nafasi yangu ya kujuhudi katika sehemu ya ibada.
I will not be deceived. I will not be manipulated.
Sitaongopwa mimi, sitadanganywa na wala sitakosa nafasi yangu.
I will not miss my place. Thank you, precious Father. Take all of the glory.
Asante Baba mbinguni, chukua utukufu wote katika jina la thamani la Yesu tumeomba.
In Jesus' precious name we have prayed. Big hand for the Lord and please be seated.
Makofi makubwa kwa Mungu na tafadhali tuketi.